Karibu, naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba haya 11 ni hatari sana na yatamkimbiza mpenzi wako milele na asitamani kurudi kwenye maisha yako. Nataka nikwambie kwamba inawezekana imefikia hatua kwamba ex ametengeneza mawazo kwamba yes, huyu kabisa hanifai na nisiwaze sana kumrudisha kwenye maisha yangu. Inawezekana kuna vitu fulani fulani umekuwa ukivifanya, ni mwanamke au ni mwanaume, ambavyo vimekuwa vikiongeza kero, hasira kwa watu wa karibu ambao wangeweza kusapoti. Sasa leo nataka nikwambie kwamba haya mambo 11 kama unayafanya kwenye mahusiano, ni mpenzi wako anayafanya au wewe unayafanya, it's better yaache, kwa sababu ukiwa unafanya haya, nakupa uhakika round haipiti, ndani ya muda mfupi sana ndoa yenu itavunjika au itaingia dosari. Kitu cha kwanza kabisa kwamba wewe unahisi ni king'ang'anizi sana. Maisha ya mahusiano hayahitaji kumng'ang'ania mpenzi wako, bali yanahitaji kumwachia uhuru mpenzi wako. Ukijua kanuni hii, basi hautosumbuka tena na mahusiano. Lakini cha pili ni mchafu, huzingatii usafi, usafi wa mwili, usafi wa akili, usafi wa nafsi, usafi wa roho, usafi wa maneno. Kumbuka ndani ya mahusiano kwanza lazima kuna maneno ya kuzungumza na mengine ya kukwepa. Lakini akili, maamuzi, nguvu ya kutoa maamuzi, mwili, kwamba lazima usafi asubuhi, mchana, jioni, au kabla ya tendo, baada ya tendo. Yaani ni mambo ambayo usafi utakufanya uzidi kuvutia zaidi na upendwe zaidi. Lakini cha tatu, huoneshi mvuto wa kutosha. Mvuto unaweza kutokana na nini? Kwamba you are not sexual. Yaani ina maana kwenye kuzungumza, kwenye kubehave, kwenye interaction, kwenye mambo unayoyafanya, ina maana hayaoneshi kama una mvuto. Sasa ndio maana nataka nikwambie kwamba ili uwe na mvuto, hata sio kunawa sana, kuoga sana, mara kula vyakula fulani sana, ila ni kubadili jinsi unavyojiona na jinsi unavyoona mahusiano. Mahusiano usiyaone kwamba nimekuja kumbadilisha mpenzi wangu, bali nimekuja kumkamilisha ili tufanye jambo hapa duniani. Kwenye mahusiano usiseme kwamba kuwa karibu na mpenzi wako ndo kitu pekee cha kukufanya sasa azidi kukupenda, ila unapokaa mbali kihisia, kimawazo, muda mwingine kimaneno, hii itamsaidia kwamba apate uhuru binafsi wa kupumua na kuanza kukumisi. Kwa maisha ya mahusiano, maisha ya mapenzi yanahitaji utundu na triki. Ukienda kichwa kichwa, basi utaumizwa. Lakini inawezekana haujiheshimu vya kutosha. Maisha ya mahusiano yoyote yanahitaji heshima. Kwanza ujiheshimu, usitaje vitu ovyo, usiseme maneno ya ovyo, usitoe siri za ndani nje, usimseme vibaya mpenzi wako. Jali maisha yako, penda maisha yako, usipambane sana kutaka kuheshimisha maisha ya watu au ya mtu na wakati wewe ya kwako yamekushinda. Ukisha jiheshimu, ina maana utaheshimika, lakini utaheshimu kila kitu kinachoendelea miongoni mwenu. Lakini cha tano, humtimizii mahitaji yake. Inawezekana ni mahitaji ya kihisia na mahitaji ya kimwili. Kihisia, haujawahi hata kumtia moyo hata siku moja, kumwambia mpenzi wangu, my dear, nakupenda sana bana, jinsi unavyopambana, unavyojitahidi, sijawahi kuona mwanaume bora kama huyu. Ukiwa unamwambia hivi, anajiona special. Lakini pia mwanamke, mimi sijawahi kumuona mwanamke smart kama wewe. Ni mwanamke ambaye tuseme yani natamani kama ningekujua hata awali kabla ya umri huu, huenda tungekuwa tumefika mbali. Ukiwa unamsifia mwanamke, unamtengeneza azidi kukupenda zaidi na kuumia na kuchanganyikiwa kwa ajili yako. Lakini cha sita, unakuta hujui kuongea kwa staha. Umekuwa ni mtu ambaye unaropoka, haupangilii maneno, lakini haujui namna sahihi ya kuzungumza. Hauwezi ukawa na muda mwafaka wa kusema sasa tuzungumze masuala nyeti ya familia, mipango, miradi, akiba, yaani masuala nyeti ya fedha, masuala nyeti ya juu ya walezi wa watoto, masuala nyeti juu ya mipango ya maendeleo. Sasa ukiwa ni mtu ambaye hujui kuwasiliana vizuri, unahitaji kitu, bana leta nini, chakula kimeisha bana. Lazima utulie, mwambie mpenzi wangu, kulingana na bajeti hii bana, inaonekana sasa chakula cha familia kimekwisha, nguo ya mtoto inahitajika. Usianze kuforce, kulazimisha. Hii imekuwa migogoro mingi kwa wanawake wengi ambao wamekuja kuachwa na kutelekezwa na kuachiwa majukumu kwa sababu kwamba anahisi kwenye kuhitaji kutoka kwa mume wake basi atumie force na lazima. Lakini nataka nikwambie, ukiwa mnyenyekevu, ukazungumza kwa staha, kwa upole na kwa lugha ya kushawishi na nzuri, basi nakupa uhakika, yani atakupa zaidi. Umeomba buku, atakupa buku mbili. Watu wanahisi limbwata kwenye mapenzi ni uchawi. Hapana, limbwata kwenye mapenzi ni namna ya kumsoma mpenzi wako na kujua ucheze naye vipi akili, na hiyo ndo itakusaidia sana kufanikiwa. Lakini yawezekana unaishi mbali naye. Namba 7, kuishi mbali na mpenzi wako, na mbali na kuishi naye mbali, lakini bado mawasiliano ni poa. Hayo mahusiano hayajawahi kutokea kuwa imara. Kwa hiyo hakikisha kama yuko mbali basi mawasiliano yawe karibu. Lakini kama yuko mbali kuna uwezekano wa kumweka karibu, it's okay, ni vizuri. Kwa sababu mahusiano ya mbali huwa matokeo yake kwamba ni rahisi sana kukata tamaa, ni rahisi sana kupata ushawishi, ni rahisi sana kuhisi haya mahusiano ya mbali basi hayo hayana tija. Kwa hiyo ni rahisi sana kuja kuyageuza. Ndio maana inatakiwa sasa hapo nini cha kufanya? Kwanza kabisa, either mawasiliano yawe strong, mtengeneze ile bond na connection kupitia mawasiliano. Au kama sio hicho basi muweke karibu, mvute, kama ni uhamisho, kama ni namna ya kubadili makazi, namna ya kuni, imradi mpenzi wako awe karibu. Kwa namna hizo mbili itakusaidia. Lakini cha 8, unapenda mabishano. Inawezekana ni mwanamke au ni mwanaume kwamba umeanzisha kitu kidogo lakini unakikuza na unataka ubishe kila kitu, kwamba ujione wewe ndo sahihi, wewe ndo bora, wewe ndo wa thamani. Hii itakosti na itakosti familia yako, itakosti maisha yako na itakosti mahusiano yako. Lakini cha 9, umekuwa ni mtu mwenye hasira. Hasira ni chanzo cha maanguko. Yaani ina maana hasira, kiburi, majivuno ni chanzo cha maanguko. Ukiwa ni mtu mwenye hasira, ina maana hautoweza kuchukua maamuzi ya busara. Ukiwa kwenye mtu mwenye mawazo ya hasira, ina maana ni rahisi sana hata kumjibu, kama ni mteja wako kwenye biashara umjibu vibaya, au ni mzazi wako umjibu vibaya, au ni mtu ambaye ungechota baraka umjibu vibaya. Maisha yako hayahitaji kuendeshwa na hisia za hasira, bali hasira lazima itulie, ikupe ufahamu sahihi ndio uchukue maamuzi hapa duniani. Lakini cha 10, una vituko. Inawezekana umekuwa ni mwanaume au ni mwanamke ambaye una vituko vituko, hueleweki, kushoto wapi, kulia wapi, mbele wapi, nyuma wapi. Mtu ambaye kwamba you are a drama queen or drama king. Yani kila chochote unachokifanya yani cha kituko, mara ufanye hivi, mara utupe hichi kitu, mara utengeneze maisha fulani, mara... Kwa hiyo ni vitu ambavyo havieleweki. Sasa ukiwa ni wa hivi, jua mpenzi wako hawezi hata siku moja akakuvumilia, atakukimbia tu. Lakini cha 11, inawezekana ni mbinafsi, ni mbinafsi au na vitu vingine. Sasa ubinafsi ina maana ni kwamba ni kitu ambacho ungeweza kushare na mpenzi wako, alafu unahisi mimi nitumie mwenyewe au nifanye mwenyewe, kwa nini nimshirikishe, kwa nini nifanye hivi? Sasa hii huwa inasababisha ndoa nyingi za watu zinavunjika na wanakosa thamani kabisa hapa duniani. Lakini leo nataka nikwambie kwamba maisha yako bado yanahitaji kufanyiwa amendment. Kila chochote kilichokuwa kinakusababishia matatizo, pambana mpaka kiondoke. As long as nimetoa video nyingi ambazo zinazungumzia namna ya kuweza kutatua tatizo, namna ya kuweza kuondokana na stress, namna ya kuweza kumove on kwenye maisha bila maumivu wala majuto yote hapa duniani. Nawapenda sana, nataka mfanikiwe. See you on the next lesson.